Mtu aliyemwacha Mungu akikosa kubebwa vizuri anazidi kuwa mkaidi zaidi. Lakini sasa ndo inafika mahali anakosa ufahamu, anaanza kusaidiwa kitu alichokatakiwa afanye yeye, muda anakosa fahamu za kufanya mambo anayotaka, inabidi aanze kusaidiwa na watu majukumu ambayo ni ya kwake ya kufanya. Sasa ndo hapa Mungu, mtu aliyemchagua yule mtu anapomkataa Mungu, alafu na Mungu ndo anapomkataa yule mtu. Kwa hiyo Mungu hapa ndo akakataa na Mungu akagairi. Kwa nini nilimchagua huyu mtu? Kwa hiyo Mungu anapomchagua mtu na anapomweka mtu juu yetu ama juu ya watu, kwa kuwa yule mtu ni mcha Mungu, yule mtu anapochaguliwa na Mungu, manake yeye ni jukumu lake kutembea na Mungu, sio Mungu kutembea na yule mtu. Kwa sababu Mungu yupo kila mahali na Mungu yuko na sisi siku zote. Ni wewe ndo uchague, na leo natembea na Mungu ama sitembei, ni uamuzi. Mungu amejichagulia mtu ambaye anaupendeza moyo wake, ambaye ni Daudi. Bado Daudi akaenda akaua mtu na akachukua mke wa mtu. Lakini ni mtu ambaye Mungu amesema mtu aliyeupendeza moyo wake. Kwa hiyo Mungu anapochagua mtu, ni yule mtu anachagua mwenyewe kwa hiari atembee na Mungu kila siku. Kutawaliwa na ghadhabu. Mtu aliyeachwa na Mungu, tunaona sasa mstari wa 9 anasema, tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjilia Sauli. Kutawaliwa na roho mbaya, kwamba kuna mtu anakusudia vitu haujui, lakini kuna muda unafika mtu mabaya aliyokupangia unayajua na unayasikia au anakuambia. Sasa ndo hapa mabaya yalikuwa mengi mpaka ikafika muda sasa yani Daudi akajua, yani huyu bana, huyu jamaa anakusudia mabaya tu juu yangu. Sasa inafika ndo muda kwamba unakuwa una prayer point moja ama unakuwa unahitaji moja tu, kwamba kila siku unapolala na kuamka, Mungu nipe uhai wa maisha yangu, hamna kitu kingine. Sio Mungu nipe kazi, nipe mtaji, kuza si huduma familia. Mungu nipe uhai. Na unakuwa hauna kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kuomba Mungu tu atunze maisha yako. Tusome hapa, manake Daudi alikuwa anaishi kwenye nyumba ya makuhani, na muda wote manake Daudi akitoka kwenye ile nyumba anaona kama hayuko salama, anakimbia kwa kuhani, nipatie tena hilo vazi la kwenda kuombea, nijifunike niombe vizuri, maisha yangu sina uhakika nayo. Akamwambia kwamba lete hapa hiyo naivera. Ndipo Daudi akasema, Bwana Mungu, nimesikia hakika ya kuwa Sauli anataka kuja ili kuharibu mji kwa ajili yangu. Sasa uone vile Mungu akiondoka kwa mtu, ile roho mbaya inapomuingia, kwamba Sauli aliposikia yuko kwenye nyumba ya makimbilio ya makuhani, manake alienda Sauli lengo lake ampate Daudi, manake chochote atakachokutana nacho mbele yake ni halali yake mpaka ampate. Ndio maana alienda kuharibu mji, kwenda kuua na kuangamiza makuhani na mji wa makuhani, lengo tu ampate nani? Manake ni mtu anayetawaliwa na roho ya uharibifu, apate kile anachokipata kwa njia ya uharibifu ama kwa njia ya namna yote ile. Sauli na watu wake walipoenda kumtafuta Daudi, Sauli ni mfalme, alafu akaacha nchi, akaacha majukumu ya nchi, alafu akaondoka kwenda tu kumtafuta Daudi. Daudi ambaye anakimbia hana muda na yeye. Yeye kaacha majukumu yake muhimu, kazi yake aliyoitiwa kaiacha, kaenda kumtafuta Daudi. Kwa ni mtu anasababisha pia uharibifu, lakini uharibifu kwa watu wengine, na hapo hapo anaacha mambo ya msingi, anaenda kukimbiza mambo ambayo hayana maana.